Hebu semeni wamemkabia juu.
Wamemkabia juu.
Wamemkabia juu.
Wamemkabia juu.
Wamemkabia juu, wanatoka kama Pacome, anakuja kama Aziz Ki.
Hao ni wa Nigeria wamemkabia juu ndugu yetu Juma Jux.
Nani?
Ah, kwa nini?
Mama!
Trust me.
Kwa nini?
Haiwezekani Chioma aende na mawigi dukani kwa wamemkabia juu Juma Jux.
Kichwa cha habari nimekipenda. Wanigeria wamemkabia juu juu.
Lakini mi Jux nampenda. Jux bwana ni smart boy. Yani the real African boy.
Makelekele zako havielezeki.
Yani humu niletee mawigi humu saa hizi saa asubuhi saa 1 hii
Usawa huu kwenye
Sasa si kwa
usiku.
magauni yako.
shemeji, mmetaka yapeleke wapi? Ni shemeji yake.
Eti jamani. Mimi nachokielewa kilichofanyika ni kwamba baada ya harusi ya
Mbona Priscilla aliuzaga vipochi mule mule ndani?
Alafu ngoja niwaambieni kitu.
basi ndio kumkabia juu kwenyewe mwenzangu.
Sisi mwenzangu, sisi mwenzangu hatuna neno.
Sikuwa na mkaba. Yaani wanachanga na kodi hata kama na mashemeji na
Hivi
Kwa shemeji.
mawifi.
nikupe tu historia ya Nigeria. Ukienda China, have been there.
Yes.
Yaani kama ukiulizwa wewe ni kutoka taifa gani? Ukisema Mnigeria, yaani kama Mchina alikuwa amekaa mguu pande na akasimama mguu.
Umeisha. Aya.
Anajua lolote kingine ondoka.
Wa Nigeria they are very smart. Yaani wako smart mpaka wanapitiliza.
Alafu naomba hapo hapo niongeze. Siongei kwa ubaya jamani.
Ongeza.
Najua tunaangaliwa mpaka huko Nigeria.
Ongeza kwa kweli tunawapenda.
Kuna clip pia nimeona zaidi ya mara tatu mara nne zile za Instagram. Wanaongelea kuhusu nchi ambazo zina mascammers wengi duniani au nchi ambazo zinaongoza katika kuscam, yani wanasemaga
Asante.
Uskamu nini wezi au?
yani uwezo wa mitandao, kulaghai watu na kadhalika.
Sasa anyoshe Kiswahili kama nini?
Tunajaribu kutafuta uwezo wa mitandao,
Sema vibaka.
Kumbe na wewe unajua.
vibaka wa mitandao.
Sasa kumbe sinasema hivyo.
Sasa umeona wa Nigeria wanakujaga namba moja.
Eh?
Yani namba moja ni Nigeria.
Hiyo halina ubishi.
Yes, kwa sababu kuna Mnigeria,
Hiyo
Lakini sio wote.
sio wote.
baadhi yao.
Hatuongei kwa ubaya, baadhi yao. Na kwa maana kuna Mnigeria huyo hapo ambaye anasemekana, kuna Mnigeria huyo hapo ambaye unamuona hapo, anasemekana yeye aliuza airport nzima Nigeria.
Tanzania hatuna jema Tanzania. Jux.
Ogopa, mtu anakuja hapa anaiuza Julius Kambarage Nyerere pale mchana kweupe jua linawaka.
Hatuamini.
Na sio labda ni kiongozi wa serikali au nini, lakini ni mtu tu.
Kwa wafiki.
Ameiuza.
Kwa wafiki.
Ameiuza, leo neno kuuza. Kuna Mnigeria alikuja hapo tu Morocco, unaambiwa akatengeneza jambo.
Wewe.
Ofisi kawekwa furniture, wafanyakazi wakaja, akaagiza pesa, akasema jamani mimi nataka kuchange pesa zangu kwa in USD.
Mama.
Zikaletwa, wakaitwa mabuild change watatu kama si watano, wakawekwa, wakasubirishwa, wakaambiwa ingizeni chumba hicho hapo hela.
Mama.
Alafu nyinyi subirini hapo. Sasa si hawana tabu, ofisi wafanyakazi nini, zilipoingizwa hizo hela huko, yeye akaenda chumba cha pili, akaenda kutoboa chini.
Walimuona. Walimuona.
Wakachukua hela zote airport, hawajamuona huyo Mnigeria.
Asante.
Lakini sasa sio kwa ubaya. Kinachotushangaza baada ya kuzungumza yote haya ni kwamba Chioma Good Hair huyu ambaye ni rafiki yake na Priscilla ambaye ni mke wa Jux, baada tu ya harusi basi likafanyika jambo pale ofisini kwa Jux ambapo ungetegemea kwa nini asingechukua venue tu?
Na Priscilla.
Mbona kuna
Venue lakini
Eti
masehemu mengi
gharama ya nini wakati kwa Jux kuupo?
au pale chini si ground pale.
Hapana. Jamani pale kuna sheri, kuna biashara za watu.
kwamba nywele zimeungua.
Sio kwamba hapana jamani, punguzeni gubu.
Kwa hiyo wewe unasemaje basi?
Kwa Tanzania mna gubu. Hamna jema. Kwa Jux kwa kubwa.
Lakini kweli tumwache tu.
Usiku hakuna mtu anaenda kununua t-shirt. Kwa nini tusifanye pale tuka celebrate vizuri? Angefanyia nyumbani mngesema hana hela Jux.
Haya basi, sawa sawa.
Kabia juu kwa tunakabia juu kwa juu.
Tanzania mna hila
Sawa basi, baada ya hapo madaktari wa ICU tukaenda kwa Jux kuangalia mawigi na maua yaliyowekwa.
Hilo ndo la msingi.
Mawigi ni mazuri tumeambiwa, lakini tulipofika pale mawigi tena yamehamishwa,
sana. Mpaka unachapia. Yameisha yote.
mawigi yamehamishwa, yameenda tena dukani kwa Fatma,
Yameuzwa wewe.
Yote ameuzwa.
yamepelekwa kwa Fatma. Mlinzi huyu hapa, ungana na sisi, twende twende twende. Jamani, mimi nimeanza lini hii tabia? Twende.
Ndio hili hapa.
Tumefika African boy wanaita wenyewe
Eneo ndio hilo.
Kwa bwana harusi.
wazungu kwa bwana harusi.
Eneo la kudhulumiana.
Kwa nini unasema la kudhulumiana tu?
Yawe mtu anatoka Nigeria, mtu kama Chioma, kuja na kuja tu unaingia dukani kwa shemeji yako jamani, unaweka mzigo wako wa mawigi mwenze.
Shemeji yake.
Shemeji angeenda kwa
Mnajua Jux huko anauza ma t-shirt.
kwa hiyo
Alafu
Ma t-shirt, ma jeans, anauza brand zake.
si ndio moja ya biashara.
nisikilizeni basi. Nisikilizeni basi, ma t-shirt majinsi sawa. Kwa hiyo humo ndani ukiweka mawigi Tayari unaweza ukachafua hata hizo t-shirt.
Sio akatuona bure.
Hauwezi bwana. Maji nywe kubishana tunaambizana.
Sasa kwa hiyo tunabishana kwa tubishane kwa facts. Unajua sisi, mimi zamani
Ehe. Subiri. Wewe unachotaka kuongea ni nini?
yani kwa aina
Ukumbuke nywele ni OG.
OG.
Sio nywele zenu hizo za kupepea na ongea.
nimemaliza niongee. Issue ni moja.
Taratibu taratibu asije.
Issue ni moja. Unapochanganya biashara lazima uangalie ni biashara aina gani. Biashara ya nywele huwezi ukachanganya na nguo. Ndio maana unakuta wengi wanaofanya biashara, yes, this is professional.
Hivi eh?
Wengi wanaofanya biashara ya nywele hukuti ndani ya duka ameweka nguo.
Bwana we, inawezekana kuna mapochi, kuna matisheti,
Hamna.
Sasa ndio nguo wangapi?
kuna viatu, kuna nywele.
Hesabu maduka, hesabu maduka.
Watu kibao. Nifa yule pale moro yake imejaa makorokoro kibao
Anauza
Ah, subiri
bwana.
kila kitu.
ngoja. Subiri, subiri.
Mpaka nyanya.
Lamseki yule pale lamseki ama
Basi haya sawa.
Alafu isitoshe huyu hapa,
Wote.
mai hapo
sikiliza.
Kwa hiyo
tukukataa mwenzangu.
Alafu subiri.
jamani tuache kazi.
Hamna kuacha kazi tukusikiliza hata kama unatudanganya.
Okay? Na danganya mimi.
Uongo.
Sikiliza, alafu isitoshe huyu, sikiliza, huyu amekuja tu kwa ajili ya
Ya, hivi nyie ngoja huyu Chioma huyu wa kutoka Nigeria. Yaani anatoka Nigeria anakuja kuchanganya biashara na Jux.
Inawezekana.
Yaani mara moja.
mara moja tu kwa ajili ya maonesho.
Kwa sababu anaenda kufungua duka mai.
Hebu subiri. Mimi siongee kwa ubaya.
Watawasikia.
Hebu subiri. Mimi siongee kwa ubaya.
Ni ila.
Lakini hebu fikirieni.
Yaani wewe kitu kusikitisha ni nini?
Kuna Wachina wangapi ambao wana wajomba zao hapa hawaleti makontena waende kuweka kwenye biashara za wajomba zao?
Unawajua, unawajua, unawajua.
Jamani, hii sio
Wewe
Unawajua Wachina.
sawa.
Wewe kilichokuuma nini?
kilichokuuma haswa ni nini?
Kwa sababu ya Jux.
Watamnyonya damu Jux.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Watamnyonya damu. Kamnyonya damu, wanamnyonya damu.
Ama hata
Wanamnyonya damu Jux.
Kuna namna. Jamani, taratibu akatuona.
alitumwa kwa Nigeria.
Ay, alitumwa anaje?
Alitumwa.
Na Wanigeria wamechangamka.
Lazima wa! Sawa, tukajihakikishie kama pamefungwa. Sasa
Sio alikuwa anapanda hii. Yako wapi? Haya, ameenda kwa Fatuma.
mbona pako open? Sawa, mbona pako open? Mbona ameonyesha hapa lebo kwa pako? Kashaika bango la mkewe.
Mkewe, mke Leopard Collection.
Yuko wapi kaka yetu Jux jamani?
Wewe unaenda wapi?
Priscilla. Priscilla nampenda. Hata nani yule Chioma nampenda. Subiri kwanza.
Wasiwasi wamefungwa wewe.
Jamani, hey.
Wamefunga kwa sababu bado mtu kulikuwa kuna nani inadaiwa, kwa hiyo bado haijalipiwa.
Nani?
Nani anadaiwa?
Kulikuwa kuna nini inadaiwa?
Yaani kuna umeme ulikuwa unatakiwa kununuliwa hapa wenyewe bado kuna shida. Kwa hiyo bado hapajafunguliwa.
Kwa hiyo luku ilikuwa imeisha.
Luku ilikuwa haijaisha bado.
Okay. Mpige basi Jux hapa.
Sasa kwani mawigi, mimi nataka mawigi.
Jux hawezi kupokea simu, sijajua kwa nini.
Kwa nini asipokee?
Labda mumpigie nyie mumuulize.
Mawigi, ehe, mbona hamna? Mimi nataka mawigi.
Mawigi yako simu. Kwani mawigi si yako kwa Fatma?
Haya yamehamishwa hapa eh.
Uzinduzi tu ulifanyika.
Nani? Hapa ni uzinduzi, sio mawigi.
Jamani, hao mawigi si yamechoka. Kwa hiyo alivyotoka hapa yakabebwa tena.
Alafu mi mwenyewe sihusiki jamani.
Yakapelekwa Mlimani City.
Wewe ni nani?
Mi mwenyewe sihusiki, mi ni sela tu wa dukani.
Nipeni mawigi.
Haya nini? Mawigi original ya nini?
Sihusiki. Mi sihusiki jamani, mi ni sela tu wa dukani.
Wewe usiki? Duka hili hapa.
Mi ni muuzaji tu, mi ni muuzaji.
Okay, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Kevin, ni muuzaji.
Kevin. Ndio.
Nasikia mawigi yote aliisha yote, Chioma mbaya.
Wengi sana.
Kwa nini anafanya hivyo Uncle T jamani?
Sasa jamani, mimi nafahamu nini
Haya, haya, haya.
Si ulikuwepo siku uzinduzi?
ndugu yangu? Mimi ni muuzaji tu, kwa hiyo kama amekuja amekuja tu peke yake.
Haya, haya.
Yaani mimi sihusiki kwenye
Kwa hiyo
Mauzo vipi hapa mauzo? Vitu vinatoka.
vitu vinaenda, vitu vinaenda.
Vile sasa hivi baada ya ndoa ile harusi ku trend, ndio vinatoka zaidi.
Vitu vinaenda.
lazima
Hamna, mbona siku zote tulikuwa tunauza.
Utofauti lakini, utofauti wa
Hamna, kawaida tu vile.
bidhaa za Jux nzuri jamani.
African Boy ni brand nzuri,
yes, ni kweli ni
Pensi nini?
inajulikana.
brand kubwa.
Ngoja, hazijachafuliwa na yale mawigi. Hamna matisho.
Hapana.
Mawigi original yale.
Eti.
Unasema mawigi ya Tanzania kwa mafuta mengi yanang'aa kama bati.
Lazima ana spray Chioma nini?
No, no, no.
Hajachafuka matisho.
Hamna bana.
Yale yenyewe tu kufanya hivi, yanaenda hivi.
Walikuja watu kama takriban wangapi?
Sasa hiyo ni watu wengi wengi wanakuja wanaingia wanatoka wanaingia
Wengi tuliona.
Watanzania wamemsupport hatari.
wanatoka.
Kwa hiyo sasa hivi ndio yako Mlimani City kwa Fatma.
Labda yani mumpigie Fatma yeye ndo aambie sasa hivi hakuna, lakini
Sasa yatahamishwa mpaka lini mawigi?
Wewe una muda gani hapo kwenye kazi?
hapa na kama mwaka wa 4 sasa hivi.
Bosi vipi tunamzungumziaje?
Wow.
Yuko vizuri tajiri, hana shida.
Mshahara kwa wakati?
Wewe.
Kama kawaida.
Msije ukalalamika baadaye.
Hana gubu.
Sasa kwani unalalamika kuna mtu ashai kulalamikaga?
Tunakukwambia
Akija Priscilla hapa inakuwaje?
Hamna, sio.
Nasikia mahaba ndi ndi ndi.
Priscilla kwanza
Hamna bana nyinyi.
ana roho nzuri kweli.
Kapisi kazuri nasikia.
Kawaida, kawaida. Shemeji yetu yuko vizuri.
kawaida tena sio.
Kawaida tena.
Shemeji yetu yuko sawa, hana shida.
Yuko sawa. Unamwambiaje shemeji yako Prisi?
Hamna, tunampenda tu, tuko naye salama, tuko naye kawaida.
Eti ila kazi yako.
Na Jux baada ya kuoa vipi unaonaje?
Tumempokea vizuri.
Mmempokea kwa mikono miwili.
Sisi tumempokea vizuri.
Na baada ya kuoa Jux unaonaje? Amebadilika kidogo au yuko vile vile zaidi?
Bosi yuko vile vile, hana tofauti. Ni vile vile.
Umemuitaje?
Bosi wangu ni bosi wangu.
Sawa. Kwa tunafanya nataka tuingie tu.
Kwa hiyo na Prince naye ni bosi wenu.
Ni bosi wetu kwa sababu ni mke wa bosi, hamna
Ni bosi lazima.
Bwana, sisi tumefurahi.
jinsi, ni mke wa bosi.
Jux atakuwa anatuona hapa.
Sisi tumefurahi.
Hello.
Hello Juju.
Hawaoni bana.
Hello boss.
Hello, sisi tumefurahi sana bwana.
Tajiri.
Tumefurahi sana.
Mama.
Nini tena?
Gari ile pale chini na wasiwasi nayo inawezekana ndio mwenyewe.
Sio hii.
Inawezekana sio gari yake.
Hivi kwa nini wanawake kwanza?
Nyeupe.
Hivi kwa nini kwanza wanawake?
Nenda
Wanawake wengi, Maimartha, hili swali lako. Umeona kucha huku zinafanana, lakini huku lazima kucha iwe, hamna kucha wala hii hamna kucha.
Hii hiki huyu unayezungumza naye tena kucha hana. Hii si kwa sababu inakuwa inajishughulisha kwa mambo mengi kucha ya kati, mara umepandisha jinsi, mara umenawa,
Hii kucha hana eh.
Kwa hiyo na hii hapa. Kwa hiyo hutaki kuwa na kucha yote mkononi.
Kwa hiyo huwa inatoka haraka.
Mbona Gigi ana kucha zote?
Inategemea kazi anazofanya.
Kila mtu na usafishaji wake.
Na hivi tena ukataka
Sawa, nimekuelewa.
Jux kadumu hapa.
kujisafisha, unataka kujisafisha. Jamani!
Jamani, tutabambwa. Jux ndio huyo hapo chini.
Jamani, tuende kwa Jux. Haya, asante sana ndugu yangu.
Asante, tunafuata mawigi wapi tena huko?
Kwa Fatuma. Mawigi.
Sasa Juma njoo tudoboe.
Mawigi anahama.
Ila sasa umekuja nao.
Wigi ni wake moja.